Naam, wewe mfuatiliaji masomo ambayo yanarushwa moja kwa moja kutoka katika chaneli ya NK Looking for Computer Training. Leo tena tukutane na katika somo la leo tutakufundisha namna gani unaweza kuifanya kompyuta yako izungumze kile inapowaka au iongee maneno maalum. Sijakosea, kichwa cha habari ni hicho na tutasoma hivyo. Kwa mfano, inawezekana mtoto wako anafungua kompyuta muda ambao wewe hutaki. Nataka umwambie, wewe si nishawahi kukwambia bwana usifungue kompyuta muda huu. Kompyuta imwambie hivyo hata kama wewe upo kazini. Kwa watu ambao wamesoma masomo ya online katika kozi ambazo tunaziendesha kupitia internet, ni masomo ya kompyuta. Na katika somo la Windows tulisoma au hao ambao wamehusika. Kama wewe hujahusika bado, haujashiriki katika masomo yetu online, ingia, andika namba yako ya WhatsApp hapo chini, sisi tutakuconnect katika group ambayo tutakugia maelezo namna gani unaingia darasani, kwa sababu sisi hatusomi kupitia WhatsApp au magrupu unayojua wewe. Tunasoma kupitia program ya kimataifa ya kuingia darasani. Mimi na wewe tunawasiliana ukiwa kwenu. Sasa katika masomo yale tulisoma kuwa una uwezo wa kumpangia muda mtoto wako kuingia kufungua kompyuta. Sasa unaonaje ukimlazimisha kumfungia kompyuta, maana yake hautojua kama anakutia au ni jeuri. Mimi sitaki nimfungie kompyuta, nataka nimwekee mtego nimjue anatii amri zangu au ananiletea jeuri. Sasa utajuaje kama muda huu nataka nimsetie kuwa akifungua kompyuta imkataze, mwambie wewe si nilikukemea wewe, si nilikukataza usifungue kompyuta muda huu. Changamoto inakuja hapa, utajuaje kuwa muda huu ndio anafungua kompyuta au utajuaje kama sasa hivi kafungua kompyuta wakati upo kazini? Changamoto hiyo nyepesi. Fungua akaunti mbili, mfungue akaunti hizo kwenye kompyuta yako, weka akaunti tatu. Maana yake ukiacha akaunti yako ambayo wewe ni administrator, fungua akaunti mbili kwa ajili ya mwanao. Akaunti moja muda wote ifunge. Ifunge iwe off, yani unaiwekea limit, time limit katika settings ya time limit ambayo tumeziona katika masomo ya Windows. Kama bado hujui somo la Windows vizuri, hebu fungua hiyo link, angalia, kasome basic. Pia andika namba yako WhatsApp uje ujifunze nasi moja kwa moja to be advanced katika masomo ya kompyuta. Sasa ukishaweka link yako hapa, ukishaweka time limit, maana yake utafungua hii akaunti ya mwanzo muda wote itakuwa imefungwa, isipokuwa wakati ambapo wewe umetoka nyumbani umeelekea kazini. Kwa mfano unaenda nyumbani, unatoka kazini, unaenda kazini labda saa au mtoto wako anarudi nyumbani saa 8, unamwambia ukirudi shule saa 8 atakuwa usifungue kompyuta, kaa kama saa 9 ndio ufungue. Yeye anafungua saa 8, labda akafungua kompyuta saa 8, atakwambia wewe si nilikwambia usifungue midai. Kwa hii akaunti ya kwanza itengenezee muda ifunguke saa 8 peke yake. Yaani mida mingine yote ifanye kazi, saa 8 tu ndio inafunguka. Alafu ile nyingine sasa mweke mfungie saa 8 isifanye kazi. Saa 8 tu isifanye kazi, ifanye kazi mida mingine. Kwa hiyo akija akifungua kompyuta, akiona akaunti yake imefungwa, akakuta kuna akaunti nyingine ambayo iko wazi, anaruhusiwa kuingia, maana yake ataingia. Sasa atakapoingia unamwekea ujumbe hapo. Nilikwambiaje? Ndio somo la leo. Namna gani utafanya kompyuta yako izungumze? Rahisi tu. Ingia hapa katika start. Hapa tutafanya kitu gani? Tutachukua file. Maana tunachofanya sisi ni kwamba tunachukua folder, eti folder, tunachukua sauti, tunaandaa sauti au tunachukua sauti fulani tunaiweka kwenye startup folder, kwenye sehemu ambapo kompyuta inapowaka. Nataka niambie kompyuta inapowaka niwashie hii sauti. Kivipi? Hapo utatumia kitu kinaitwa startup folder, na startup folder maana hilo ni folder ambapo vitu vyote ambavyo vinaviweka humo vitaonekana katika startup, vitaoneshwa au vitafunguliwa wakati kompyuta inawaka. Kwa mfano, kuna kipindi inatokea ukifungua kompyuta inafunguka sijui kitu kama notepad, inaleta maelezo sijui nani kafanya hivi kafanya hivi, labda mwingine atasema mimi sikuelewi hata anachokiongea hapo, sijui naongea nini. Acha nikuoneshe moja kwa moja kivitendo, maana yake macho ndio yanatafsiri sana kuliko hata masikio muda mwingine. Sasa kuna kipindi ukifungua kompyuta inakuja hivi, inafunguka dude hili, unaanza kulikatakata wewe. Hii inaonyesha kuwa kompyuta yako imevamiwa na wadudu, kuna kitu umefanya, imefungua mafaili ambayo yamefungwa, yalikuwa ni ya system yako yamefungwa. Unaona yapo kila sehemu, hii hawa yanakuwa yamefungwa. Sasa anapokuwa yamefunguliwa hadi katika startup folder au faili hili, ukienda kule katika startup folder litafunguka. Maana yake inamaanisha katika startup folder kuna faili ile ambalo linafungwa. Utakuwa uende kwenye startup folder ulifute ile faili na mambo haya yatakuwa yameisha. Sio window kirusi, bali kuna kitu kimepeleka kuweka hiki kitu ambacho kinafungua hivi vikorokoro bila ruhusa yako. Kwa hiyo Sasa nataka na mimi niweke pale kitu ambacho isiwe hiyo sasa, niweke kitu ambacho mimi kinanifaa, labda picha au sauti au nini. Kwa hiyo nitakuja start folder kuifungua, njoo kwenye all program, njoo katika startup folder ni hapa, nita right click, bonyeza open. Hili ni folder la startup. Umeona? Ndani yake kuna desktop, umeona? Ukifungua hii, kila unapozidi unapofungua kompyuta litafunguka hili. Sasa silitaki, nitalifuta, ufanyaje? Kikawaida hili linakuwa limefichwa, njoo kwenye view, bonyeza restore default. So itakuwa alipo, kikawaida lipo hivyo. Okay. Hapa ndio sehemu ya startup. Ndio nini? Hapa ndio sehemu ambapo ukiweka kitu basi kompyuta inapowaka tu kitawashwa na chenyewe kitawekwa kifanye kazi. Yaani mimi nikiweka picha hapa, nikirestart computer, computer ikiwaka itafunguka ile picha. Umenipata? Sasa sauti yako tunakuwa iweke hapo. Kwa watu ambao wanapendana, maana unaweza kuweka sauti ambayo mtu fulani anaipenda, unamwekea akiwasha kompyuta yake anaisikia. Au kwa Waislamu, mtu anataka kompyuta yake inapowaka iseme bismillahirrahmanirrahim, sijui salamu alaykum, sijui seme nini, sijui adhini, fanye nini. Weka hapo chochote unachokitaka wewe, chochote kile. Umeona? Kwa mimi nitaandika, nitarekodi. Sasa sina sauti muhimu. Kama na sauti nishaiandaa, maana yake lazima uiandae sauti. Sasa sauti inaandaje? Ingia kwenye record, kurekodi sauti unaingia start all program. Kama una lazima uwe na mic, ingia kwenye accessories. Hapa kuna sound recorder, ifungue. Sasa hivi nikianza start, maana yake ina rekodi. Kwa namwambia mwanangu, wewe nikwambia usifungue kompyuta, mbona umefungua sasa? Hebu funga huko. Bonyeza stop. Naenda na save labda kwenye desktop, naandika onyo. Mfano naingia kwenye desktop, save. Sauti yangu hii hapa, umeona? Nikichukua hii nikaicopy nikaipaste hapa, pap. Hapa mimi nime move, naweza sitaki ni move, nataka nichukue copy. Kuchukua copy, bonyeza control drag. Somo ya window ya kawaida. Okay. Sasa hivi kwenye folder langu la startup kuna hilo file. Maana yake hivi, nikirestart computer faili hili litafunguliwa ambapo sauti itasikika ni yake na ni recording. Kwa naomba mwanangu, basi nikwambia usifungue kompyuta, mbona umefungua sasa? Umeona? Kazi nyepesi. Fikra ndogo lakini ina faida. Faida yake nyingine nini? Baadaye utakuja kufundisha namna gani unaweza kuweka kodi hapa. Ukishamwambia si nikwambia uzime, hebu zima, akichelewa kompyuta zime yenyewe. Endelea kufuatilia masomo ya NK Looking for Computer Training. We more than professional.
Noken.